Because Archbishop, you told us as a church you support the move to SHIF. SHIF ni Social Health Insurance Fund. SHA, tusichanganyikiwe, ni kampuni ambayo inaendesha hiyo mambo ya health, inaitwa Social Health Authority. Na governor ametuelezea vizuri. And Your Excellency, we want to ask now that we have sworn in the deputy president, baadhi ya kazi ambazo utampea kwa IBEC, ashikane na hawa magavana ili watusaidie kuelimisha Wakenya mambo ya Social Health Insurance Fund, sababu changamoto tulilo nalo ni watu kuwa hawajaelimishwa ya kutosha, na wakawa wanapotoshwa ile NHIF tulikuwa nayo na sasa hii SHIF, sababu ni N tu tulitoa tukaweka S ikakuwa social, ili Social Health Insurance Fund, vile wewe rais ulituambia ya kuwa serikali utakayounda itakuwa ni serikali ya kumchunga mama mboga, mtu wa bodaboda na yule aliye hapa chini ainuliwe, asiwe anafinyiliwa. NHIF imetajirisha watu wengi Kenya hii, rais, na wale walitajirika ni wenye mahospitali kubwa kubwa, matajiri, at the expense ya mama mboga na mtu wa bodaboda. Tunafaa kama viongozi tuwaelimishe Wakenya ya kuwa SHIF inamchunga mwananchi wa kawaida. Yule gavana amesema alikuwa analipishwa shilingi 500, na mimi kama mbunge nalipa 500, wengine 1,700. Sasa mwaka huu mimi na hawa wabunge wetu na hata huyu gavana tunalipa zaidi ya 27,500 ili mama mboga na yeye alipe shilingi 300 peke yake. Sasa kama jameni, mama mboga alikuwa analipishwa 500, mimi kama mbunge nalipa kama hiyo. Sasa nilipe 20,000 plus, mama mboga alipe shilingi 300. Yule mwenye hana uwezo hata kidogo, rais, ile sheria tuliweka ni kuwa serikali ilipie yule mwenye hana uwezo hata kidogo, alipiwe na serikali. Akienda level 2 vile Sakaja amesema, pesa iko pale, hatalipishwa. Nimeona Mombasa juzi mama akitoa ushuhuda, amefanyiwa heart surgery, akawekwa pace setter free of charge, akalipiwa na SHIF ama SHIF. Hayo mambo rais ndio ulituelezea ya kuwa utatuletea na serikali yako, na zile sheria tulipitisha tukiwa na hawa wabunge zilikuwa za kuhakikisha ya kuwa wale ambao wako chini wamebebwa na wale ambao wako na uwezo. Shida iliyoko leo, sisi tulio na uwezo ndio tunapata hizi vipaza usauti. Sisi ndio tuko kwa maruninga kila asubuhi na jioni, na sababu ni sisi tunafinyiliwa, tunapotosha wananchi. Nataka tuseme, tuwaambie wananchi ukweli, na nyinyi magavana pia mtusaidie. Sakaja amesema vizuri, the primary beneficiaries ya mambo ya SHIF ni county governments na wananchi wa Kenya. Governor Sakaja ametuambia hapa Mbagathi Hospital, wale watu wote wako Kibra, wako high rise, wakijisajili kwa Social Health Insurance Fund anapata pesa zaidi. Kwa kila mtu amejisajili kwa hospitali ya Mbagathi, ni pesa zinaenda kwa hiyo hospitali ipate vifaa, ipate dawa, mwananchi wa kawaida atibiwe free of charge, because that is what we promise the people of Kenya under the Universal Health Coverage program that President William Ruto promised us. Kwa hivyo ningeomba pia tukiwa viongozi tujielimishe, tuelewe ili tuweze kuelezea wananchi mambo yaliyoko ya ukweli. Ukweli si uongo. Si ni vizuri tuwaambie ukweli ili tusiwapotoshe na mambo ya uchochezi, mambo ambayo itakuja iwapoteze nyinyi, sisi tukiangalia yetu makuu. Hata mimi rais, si vizuri kulipa shilingi 27,500. Ile ka payslip yangu ilikuwa imebaki pesa kidogo, lakini nikikumbuka 27,000 yenye nalipa Inasaidia mama mboga ako Kikuyu mwenye angeniita harambee nimpee 50,000, kijana wa bodaboda anguke na bodaboda aniite harambee nimpee shilingi 50,000. Nasema ni afadhali nitoe hii kidogo nichangie mwenye ameniajiri na yeye afaidike. Sio ni sawa? Mumekubalia rais na sisi tusukume hii agenda ya Social Health Insurance Fund ili tubadili Kenya. Kwa hivyo magavana, Gavana Sakaja, Gavana Susan na magavana wetu wengine wote, nitawaomba tushirikiane ili tuweze kuwaelimisha wananchi waelewe haya mabadiliko yote vile Archbishop ametunenea leo ni ya kusaidia nchi yetu.